Bora G ya tumekuja kukuaga. Mimi nakumbuka na kwa kazi kubwa ambayo umeifanya hapa Mbeya katika kuendeleza kikapu, na tunaahidi tutaendeleza yale ulioendeleza na uliojenga, na mataifa yote yatafahamu. Kwa heri Bora Coach G.
Naitwa Angetile Mwaipasi, nitamkumbuka G kwa mambo mengi. Ya kwanza, katika watu mafonda, watu walioanzisha timu ya Mbeya Flames kwa Mbeya mwaka 1981 tukiwa tumeanza uwanja wa Mbeya Day naye tukawa kama mchezaji, baadaye akawa kama kocha wangu na akawa kama katibu wa chama cha mpira wa basket mkoa wa Mbeya. Tutamkumbuka kwa mambo mengi. Kwanza, kitu cha kwanza kuwakusanya vijana ambao walikuwepo Mbeya na ambao bado wapo na ambao wameendelea kucheza na kuwatoa wachezaji wengi katika mkoa wa Mbeya kwenda kucheza katika timu nyingine za mikoa mingine. G tutamkumbuka kwa mengi, na bado alikuwa na plani wa mkoa wa Mbeya kufanya hii timu iwe tishio katika mikoa yote ya Tanzania. G tutamkumbuka kwa mengi sana.
Kwa majina naitwa Gaspar Mike Mtikila. Jinsi ninavyomkumbuka kocha G ni kama mzazi kwangu, kwa sababu ukiachana na mambo ya basket, katulea, katufundisha kuhusu kusoma, katufundisha kuhusu maisha ya mtaani. Kwa hiyo ni mzee ambaye namchukulia ni kama baba. Ametutengeneza, katuleta, tumekuwa pamoja muda mrefu, katufundisha kuwaheshimu wakubwa, katufundisha kuwa kuna wakubwa na wadogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namchukulia kama mzazi. Ukiachana na wazazi wa nyumbani, ni mtu ambaye namchukulia kama mzazi. Kwa hiyo nikizungumza kama captain wa timu, tuna mengi ya kumkumbuka, ila Mungu amempenda zaidi na Mungu amefanya yake. Kwa hiyo jina lake zinazidi kuinuliwa, ila tunamshukuru sana kwa sababu alikuwa kwetu kama baba na ametufundisha mengi, ametufundisha upendo. Ndio maana leo hii mnatuona tuko kama timu na tuna mageuzi makubwa sana.
Naitwa Joyce Mwakifamba, afisa michezo halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa kweli tumepotelewa na kiongozi wetu, kwa maana ya kocha wetu katika mkoa wetu wa Mbeya wa basketball, marehemu Yusuph Nyirenda kwa jina maarufu Mr. G. Kwa kweli alikuwa ni mwalimu mmoja wa kujitolea sana. Amekitoa kikapu mahali ambapo hakipo, amekiweka sehemu yake. Katuachia mtihani mkubwa sana sisi tuliobaki, kwa maana ya kuendeleza yale mazuri yote G aliyokuwa akiyafanya. Kwa kweli ni kocha aliyekuwa anatumia muda wake vizuri, alikuwa ajali kulipwa. G alikuwa anajitoa sehemu yoyote, umuite asubuhi, mchana, G alikuwa anaitika, ajali umri wake, alikuwa anajitoa kuendeleza kikapu katika mkoa wetu.
George Jackson Mbijima, afisa michezo wa mkoa wa Mbeya. Kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mbeya, kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa ndugu yetu, mzee wetu Babji. Amekuwa mdau muhimu sana katika maendeleo ya mchezo wa kikapu lakini na netiboli katika mkoa wetu. Amefanya mambo mengi, wachezaji mastaa tunaowaona sasa katika mkoa wa Mbeya na Songwe wengi wamepitia katika mikono yake. Alikuwa mwalimu mzuri, lakini amekuwa kiongozi wa chama hiki cha mpira wa kikapu kwa muda mrefu, na kitu kikubwa ambacho tunajifunza kwa marehemu Yusuph Nyirenda, alikuwa mzalendo, lakini alipenda sana mchezo wa kikapu. Yeye hakujali maslahi ya fedha ili afanye kazi yake, na katika ratiba zake ilikuwa asipofika katika uwanja wa basketi ilikuwa siku anakuwa na deni. Kwa kweli tumeondokewa na mtu muhimu sana, na tutaendelea kumwenzi kwa yale mema yote aliyotutendea kama mkoa. Na wadau wa mpira wa kikapu ni wasihi tu kuendelea kuyaenzi mema yote na kuhakikisha kwamba mpira wa kikapu haufi katika mkoa wetu, na hii ndio itakuwa kumwenzi mzee wetu katika maisha yake yote ambayo ameutumikia mchezo wa kikapu. Kwa Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini pia tunatoa pole nyingi kwa familia, ndugu na wadau wote wa michezo.
Naitwa Philemon Moran Tolekazile, ni mchezaji wa timu ya basket ya Mbeya hapa. Nimepata masikitiko kwa kuondokewa na Coach G, tulizoea kumuita G Nice kwa sababu ni mtu ambaye ametulea toka tunaanza kujifunza basketball, tukaondoka tukarudi, kwa ni mtu ambaye ametukuza. Hivyo basi nasikitika sana na namwombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Nashukuru.
Kwa jina anaitwa Shila Mwanchese, ni kochi pia ni refari wa mchezo wa netball kwa ngazi ya taifa. Babu G, sisi maarufu tunamuita Babu G, Coach G marehemu, ni mtu wa michezo muda mrefu sana. Mimi tangia namfahamu ilikuwa 2010 UMISETA ngazi ya Mbeya vijijini akiwa Mbalizi, lakini baada ya hapo nikiwa Ileje tukawa tunakutana mara kwa mara sana pale Iyunga UMISETA, lakini vile vile Youth Center ambapo ndo wanafanyia mazoezi ya basket, ndio nilikuwa nafahamiana sana. Kwa hiyo ni mtu wa michezo, alikuwa anajitoa sana. Unajua kuna makocha anakuwa baada ya hela, lakini yeye alikuwa anajali sana mchezo. Alikuwa hana mtoto wala mkubwa, wote alikuwa anaweka level sawa katika game kwenda kwenye basket. Alikuwa anaweza kutreat wachezaji vizuri sana. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameweka game ya basket iko juu sana katika mkoa wetu wa Mbeya. Ni watu ambao wamepush sana hii game ya basket. Lakini vile vile alikuwa anafundisha pia na netball, na huku mwishoni ndio akawa ameweza zaidi kwenye basket, na netball amefundisha sana Babu G.
Jina langu naitwa Linda Luzira, ni mchezaji wa Mbeya Basketball, pia ni mchezaji wa Mbeya Queens, timu ya netball ya Mbeya. Namuongelea kocha G kama ni mtu wa karibu sana kwetu. Alikuwa kama mzazi, alikuwa kama kocha, alikuwa kama rafiki. Ni mtu ambaye mimi nilikuwa naye karibu sana binafsi katika mashindano mbalimbali, kuandaa mashindano, kutafuta hela kwa wadhamini. Kiukweli tumepata pigo kubwa mno. Kama timu ya wasichana ya Mbeya ya basketball na netball, tumepata pigo kubwa kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa anatuunganisha kati yetu sisi na wanaume na watoto pia. Lakini vile vile nimepata pigo kwa sababu alikuwa ananisaidia kufundisha watoto, kwa sababu huwa tunafundisha watoto siku ya Jumamosi, kwa hiyo anajitolea kufundisha watoto. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana, na naweza nikasema tumeondokewa na mtu wa muhimu sana ambaye pengo lake halitazibika hapa mbele.
Naitwa Joseph Zakaria Fyondi, katibu wa Mbeya Flames. Marehemu G tunamkumbuka kama miaka 10 iliyopita tangia nimekuja Mbeya, alikuwa ndo kocha wa Flames. Tumeshiriki mashindano naye mashindano mengi, tumeenda mikoa mingi, tumeenda Dar, tumeenda Dodoma, tumeenda Arusha, tumechukua vikombe mara tatu vya Taifa Cup kwa ajili ya ukocha wake. Tunashukuru ameongoza timu vizuri. Tutamkumbuka kwa sababu pengo lake litazibika. Bwana ametaa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amina.
Sadik Mwalami, mchezaji wa Mbeya Basketball. Labda nikianza tu kumzungumzia Coach G. Kwanza niseme tu nimeanza kumfahamu Coach G kipindi cha mwaka 2007. Kwa hiyo nikisema Coach G, kwanza niseme tu kama alikuwa kama mzazi wetu, mlezi wetu. Ni mzee ambaye alikuwa anatuleta pamoja. Ametufundisha mengi. Lakini tukienda kwenye upande wa mchezo wa kikapu, G alikuwa kama kocha yetu, alikuwa ni coach wa kuigwa. Tunapokosea anatuleta pamoja, mabaya yote alikuwa anaturekebisha. Ni mtu wa kuhamasisha watu kwa pamoja, ni mtu mwenye kujenga. Kwa hiyo kikubwa naweza kusema tutamkumbuka sana kiongozi, na ameacha pengo kubwa sana katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo Coach G alikuwa ni coach wa kuigwa. Kwa hiyo pengo lake halitazibika, tutaendelea kumkumbuka milele.
Ila David Malusamba ni mchezaji basketball, nafasi ya point guard na netball, nafasi ya defense. Toka nimfahamu Coach G, amekuwa ni mtu nimemjua kuwa akiwa ni mtu mkarimu, mtia moyo, mhamasishaji na mtu ambaye anapenda anachokifanya. Katika mchezo wa basketball, tangia nimjue, alikuwa akipenda sana kuniambia vitu ninavyoviweza, yani my strengths. Aniambie kuwa ni base sana kwenye strengths zangu, na pia alikuwa alitambua weaknesses zangu na akajaribu pia kuniambia vitu gani nifanye ili kuweza kuimprove au kuvirekebisha. Ni kocha ambaye kwa kweli, yani kwa kweli ni ana mapenzi kwanza na wachezaji wake, Katika mchezo, ana mapenzi na mchezo wenyewe, na sidhani kama kuna mchezaji yoyote wa hapa Mbeya tuseme ambaye maisha ya kimichezo ya Coach G itakuwa hajamgusa. Kuondoka kwake ni pigo, ni pigo sana, ila tunaamini kwamba vyote alivyovifanya, alivyofundisha watu walio coach, kwa sasa hivi ni washakuwa katika level ya michezo ambayo is very reasonable, tuseme kwamba wako kama kwenye peak. Kwa hiyo tunaamini kuwa hata bila yeye apumzike alipo, bila yeye pia basketball na netball pia itazidi kukua, kwa